Mungu alimuongoza Yesu kwenda jangwani. Hakula kitu chochote huko kwa siku 40 mchana na usiku. Baada ya hapo, Yesu alisikia njaa sana. Akijua kwamba Yesu ana njaa, Shetani akamjaribu, akamwonyesha jiwe na kusema,
Kama wewe ni mwana wa Mungu, yaambie mawe haya yawe mkate.
Yesu akamjibu Shetani akitumia maneno ya Mungu kutoka katika Biblia. Alisema, si mkate tu unaofanya watu waishi, maisha yao pia hutegemea anachosema Mungu. Kisha Shetani akampandisha Yesu juu ya hekalu.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, ruka kutoka hapa. Maandiko yanasema kwamba malaika wa Mungu watakuokoa.
Basi Yesu akatumia neno la Mungu kutoa jibu lake la pili. Akasema hivi, akitaja tena maneno ya Biblia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mwisho, Shetani akampandisha Yesu mlimani na kumwonyesha falme zote za dunia na utajiri wake. Akasema,
Haya yote yanaweza kuwa yako kama utaniinamia na kuniabudu.
Yesu akatoa amri, nenda zako Shetani. Kisha akasema tena neno la Mungu, kwa sababu imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye tu. Mara tu baada ya Yesu kusema hivyo, Shetani alimwacha. Kisha malaika wakaja na kumhudumia. Yesu akawa amekabiliana na majaribu na hakutenda dhambi hata mara moja.